Kliniki za namna hii zina gharama, lakini serikali ijue faida moja ya kufanya hivi. Unaweza ukatumia gharama kubwa kutatua hii migogoro kwa kipindi kifupi, lakini baada ya muda mrefu ukaongeza muda mrefu wa wananchi kuingia kwenye kazi za kujitegemea, kazi za uzalishaji, maendeleo hapo sasa. Kwa hiyo unaweza ukafikiri ni hasara, lakini kumbe unaokoa wananchi laki ambao wakizunguka mahakamani kwa miaka mitatu, una mgogoro kwa masaa 4. Huyu mwananchi anaenda kwenye uzalishaji, kazi za maendeleo zilizosimama zinaenda kufanyika. Kwa hiyo ndio maana tunafikiri kwamba ni muhimu serikali ione namna ya kushirikiana. Sisi kwa mfano kwa TLS kufanya jukumu hili, lakini lazima tujue mawakili ni kama askari. Na
Kabla hujaendelea, jukumu lenu mliloingia na serikali ni mwanga mpya wa hiki unachokisema?
hapa hatua tumeanza ni hatua njema, na hasa kupitia Wizara ya Katiba na Sheria sasa imeanza kujenga imani. Unajua kuna ile hali ya kufikiri, kuangaliana katika hali ya hofu. Lakini nadhani sasa inajenga imani kwamba kumbe wote tunaweza, kuna mambo mengi tunaweza tukafanya kuwahudumia Watanzania. Na tukianza na mambo yanayotuunganisha, hata yale mambo yanayotutenganisha ni rahisi sana kuyapatia majawabu. Kwa sababu kwa haya yanayotutenganisha, yanayotuunganisha, tunagundua kumbe mbona tunafikiri pamoja. Kumbe wote tunataka kuwahudumia hao. Kumbe wote tunataka hawa hivi, ambayo ipo kisheria, ipo kikatiba. Kwa hiyo unakuta mkianza kwa namna hiyo, mwisho wa siku tutakuwa na professional bodies ambazo tukikaa kulitazama jambo kitaifa tunalipatia majawabu na changamoto, kiasi kwamba mimi naamini sekta binafsi na sekta ya umma tukakaa pamoja kwenye kila eneo proactively kama tunavyofanya hivi hapa, nchi hii haitaibiwa tena, nchi hii haitashindwa kesi kizee. Rasilimali zetu zitafaidisha umma, tutazilinda kama ambavyo ibara ya 9 ya katiba yetu inasema. Kwa hiyo kinachokosekana katika taifa letu ni hofu sio ya kweli, tunapandikiziwa. Tukiikataa na kujua kwamba maslahi ya taifa ndio kipaumbele chetu, kila mmoja atamuona mwenzake kama askari mwaminifu aliyoko kusimamia na kulinda maslahi ya nchi. Kwa hiyo tutashirikishana.
Mheshimiwa Mwabukusi, namwangalia rais wa nchi kama kiongozi aliyejitanabaisha kutetea hiki unachokisema, hata kuamua kuunda kuasisi jina lake litumike katika kutetea haki, msaada wa kisheria wa Mama Samia. Nini unamwambia leo na kuhakikisha kwamba mnaungana pamoja kusaidia wananchi?
Asante. Mimi nachomwambia Mheshimiwa Rais ni kwamba changamoto kubwa ya nchi yetu, tuna mambo mengi sana mazuri yanafanyika, lakini tunachelewa kuyaingiza katika mfumo. Kwa hiyo akija mwingine ataona legal aid ya nini? Mtu akajilipia, asipokuwa na nini acha anyang'anywe. Lakini kuna mwingine anajua hapana, legal aid ni muhimu kwa sababu kuna mwananchi hawezi kupata hii huduma, serikali igaramie. Ndio kama Mama Samia Legal Aid. Lakini tumekuwa na marais wangapi? Tumekuwa na awamu ngapi? 5. Nani ulimuona akishughulika kwenye mazingira haya? Amna. Kwa maana yake anaweza hata baada ya muda mwingine akaja mwingine astaki kitu kama hiki. Lakini namna ya kuweka legacy, ushauri wangu kwa rais, na legacy ya kumkumbuka rais, aone umuhimu wa Watanzania kupata msaada wa kisheria kwa njia ya uhakika inayotabirika, na kwa kupitia experience inayopatikana kupitia huduma hii, basi tuweke mfumo rasmi ambao uwe chini ya wizara, ambao serikali iainishe maina ya makosa na matukio ambayo mtu atahitaji huduma za kisheria kwa haraka, na iwezeshe kufikiwa kwa huduma hizo. Na siku zote nasema wenzetu wa vyama vya siasa wamekuwa wajanja, wao walishajipigia debe. Vyama vinapewa ruzuku vifanye kazi. Kwa hiyo ni wito wangu vile vile kwamba taasisi hizi zinazotoa huduma wa msaada wa kisheria ni muhimu serikali ione haja ya kuziwezesha kupitia fungu Ili kuwe na uhakika angalau ile basics kwamba kwa kiwango fulani Watanzania wanapata hii huduma. Kwa hiyo mimi wito wangu aone kwamba moja ya jambo la kuliongeza, kwa sababu tayari sheria iko, aweke mfumo sasa wa kusupport moja kwa moja kupitia Wizara ya Katiba na Sheria watoaji wa huduma wa msaada ya kisheria kibajeti.
Mheshimiwa Mwabukusi, hili linawahusu nyinyi wanasheria na wale wanaosimamia haki mahakamani. Baadhi ya wananchi wengi wanalalamika kwamba wanaoshiriki kukandamiza ni baadhi ya wanasheria wachache na mahakimu au majaji mahakamani. Haya ni kutoka kwa wananchi. Ni miaka mitatu inakuja sasa, wewe kama rais wa chama cha wanasheria wote Tanganyika, nini wito wako kwa wanasheria nchini Tanzania kuhakikisha haki inatamalaki, wananchi waende kwenye amani, utulivu na maendeleo?
Ya, asante. Kwanza nataka nizungumze hili. Ni kweli tuna changamoto katika mfumo wetu wa haki, lakini tuelewe kwamba hakimu au jaji ana haki ya kuhukumu sahihi au kwa makosa kwa kadiri shauri lilivyo mbele yake. Wewe usiyeridhika, haki yako ni kukata rufaa, na ni hatari mno tukianza kuingilia kama tukitaka ziamue tunavyofikiri. Na ndio maana mara zote tunataka mahakama ijitathmini, yaani mahakama iwe sehemu ambapo mkulima muuza ndizi anaweza akamlalamikia rais na mahakama ikatafsiri kwa kutoa haki. Ndio tafsiri ya mahakama. Lakini kwa upande wa mawakili nitoe wito kwamba kazi yetu ni ya ethics, ni ya kimaadili. Kwa hiyo ni vema tuwaongoze ipasavyo wateja wetu. Hatuhitaji kujigeuza kuwa kubeba madhila ya wateja wetu. Tuwaongoze kisheria, professionalism.